Kwa sababu hapa nakuwa ukisema unapita wakati nyumba haina mtu, mtu anaweza taka kufumba mdomo akakuingiza. Ushafahamu? Mimi mtu mzima naogopa, sikwambii watoto. Watoto wanaenda tuition usiku, wanaenda darasa usiku.
Pana boma pale nyuma kwa mbuyu ndo akatukamata. Na pia kwa sehemu ya tukio walikuwa wakaiangalia, mbona pia hawajenda na wala hajachukua hatua yoyote.
Sasa na kwa mazingira kama haya, hebu angalia hivi kweli, hebu angalieni. Hebu angalieni. Mimi kwa muda bani.
Hao ni baadhi ya wakazi wa maeneo ya Kwarara wakiomba gofu hilo livunjwe kutokana na matukio ya kihalifu yanayotendeka humo ndani kama watoto kubakwa, wezi kujificha humo, na hivi karibuni watoto walifungwa kamba na kufichwa humo ndani. Kutokana na mazingira ya nyumba hiyo ambayo haikaliwi na mtu kuwa na miti mingi, sasa serikali imesikia kilio cha wakazi hao na kuweza kukata miti iliyokuwemo ndani ya gofu hilo na nje na kuiweka katika mazingira ambayo ni salama. Baadhi ya wakazi wa maeneo hayo hawakusita pia kutoa shukrani zao kwa kusikilizwa kilio chao cha muda mrefu.
Hatua iliyofikia mpaka sasa hivi ya kubomolewa hili banda hili, tunashukuru ni hatua nzuri na ni hatua kubwa sana, kwa sababu hili banda lilikuwa lina matatizo mengi, lakini wenyewe wamekuja wamelibomoa kwa msaada wa sheha. Tunamshukuru pia na sheha, yeye ndo alotia motisha kubwa ya kulibomoa, kupunguzwa punguzwa na miti. Kwa hiyo tumefarijika wananchi wa hapa mpaka sasa. Hili lilikuwa lina matukio mengi sana. Mavespa yalikuwa yanakamatwa humo, kama mtu kaiba huko kaja kuletea humo. Kuna siku ikesha mambo ya ubakaji, kuna watoto kama wanne walibakwa humo humo. Na tukio kubwa lilotokezea lile ambalo mlikuja siku ile, lile ndo kubwa lilotoa nini, lilotumiza roho, lile la vijana wawili wale waliopatikana humo. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru Mungu kwa kulibomoa, tunajisikia faraja kusema kweli. Watu walikuwa wanaogopa kupita hapa kwa ile miti iliyokuwa imesheheni humu, lakini sasa hivi watu wanapita vizuri tu, na watoto wetu pia tunakuwa hatuna wasiwasi wakicheza hapa nje.
Hii jumba kweli imechukuliwa jitihada na sheha na watu wa mtaa kuweza kumwita mwenyewe kuweza kuliondoa hili swala, lakini bado likiwa liko katika mazingira vile vile ya utatanishi. Ikiwa time za mchana ni sawa, panawezekana kwa pakawa salama, lakini kwa time za usiku bado vile vile pana mazingira ya utatanishi, kwa sababu anaweza akaingizwa mtoto vile vile na mtu akafanya kitendo cha uhalifu bila mtu kupata habari. Hilo ndio lilokuweko katika mtaa wetu. Kwa hiyo kama pana uwezekano hili jumba lije lihamiwe, limalizwe, lihamiwe au liondokane na hili gofu ambavyo hivi lilivyokuweko ndani, mna migomba migomba, nadhani hamna hali ya usalama hata kwa wadudu.
Aidha, sheha wa shehia ya Kijitoupele Juma Kasim Chande anaelezea jitihada alizozifanya hadi kukamilika kwa zoezi hilo.
Tukio lililotokea, jitihada niliyoichukua ni kutafuta kwanza nambari za simu, kwa sababu wamiliki wako mbali, mmoja yuko Makunduchi, mmoja Kizimkazi. Lakini nilifanya bidii ya kutafuta namba za simu na Mungu akajalia nikafanikiwa. Na baada ya kufanikiwa nikampigia wa kwanza, alikuwa ni mwanamke, ndio nilipata namba yake. Lakini baada ya kumpigia naye akawasiliana na kaka yake, na kaka yake anasema alikuwa Dar, lakini alirudi baada ya kupata taarifa hiyo. Ni siku ya pili yake tu, kwamba baada ya tukio lilipotokea kama jana, siku ya pili karudi na tukafuatana mguu kwa mguu, nikamwambia hii hali. Kwa hivyo akafanya jitihada ile iliyofanyika pale kwanza kuyatoa matofali yale ambayo yaliziba madirisha na milango na kufyeka vichaka vyote vile vilikuwa ambavyo hatarishi.